Wajibu huo ndani ya bunge, na tunataka Watanzania waelewe hivyo. Hilo la kwanza. Pale watumishi wa ofisi yetu watakaporejeshwa kwa mujibu wa kanuni, hatutakubali hotuba za kambi rasmi ya upinzani bungeni ziwasilishwe kwenye ofisi ya katibu wa bunge zikafanyiwe censorship. Ondoa hiki, hiki ndio, hiki. Yaani sisi tufanye kazi ya kufanya utafiti, tuandike tunachokiamini, tuwapelekee wao wakarekebisha wanavyotaka wao. Watakapofanya hivyo, hizo hotuba hatutazisoma, lakini hatutasusa vikao vya bunge. Hayo ni maazimio yetu ya kambi. Jambo la tatu, tunamwambia katibu wa bunge Kagaigai atambue kambi hii kuwepo hapa sio fadhila yake. Ofisi ya KUB ipo hapo kwa mujibu wa katiba, sheria, kanuni za kambi na kanuni za bunge, wala sio mapenzi ya katibu mpya wa bunge. Kwa hiyo ajue anapodili na kambi rasmi ya upinzani bungeni, anadili na watu wenye akili, watu wenye uzoefu wa bunge. Mimi nimekaa bungeni hii ni miaka inakwenda 20, tunalielewa bunge. Kama yeye ni mgeni katika bunge, asifikiri hapa kuna mtumishi wake. Hakuna mtumishi wa katibu wa bunge hapa. Tuna watumishi wa watu, viongozi wenye akili timamu, wabunge wenye akili timamu, walioletwa hapa na wananchi, hawakuletwa hapa na katibu wa bunge. Kwa aheshimu wabunge wote, hasa wakati wa upinzani bungeni. Spika anajua yote yanayoendelea na nimemwambia. Simuhukumu sana spika kwa sababu alikuwa kwenye matibabu. Na amerejea amesema Jumanne wiki ijayo ataitisha kamishe, namshukuru. Lakini tunamtaka spika aelewe kwamba katibu wa bunge ni tatizo. Huyu yuko hapa kuja kudhibiti wabunge wa kambi rasmi ya upinzani bungeni. Tunawaambia katibu hataweza kututhibiti. Na kwa sababu umma umepotoshwa kwamba tumechelewesha hotuba, basi tuwaambie umma kwamba hotuba haipo, haikuwepo na hazitakuwepo kama hawataona umuhimu wa kuruhusu sekretariat ya bunge kuingia katika ofisi za bunge na kufanya kazi zake kwa mujibu wa kanuni za uendeshaji wa bunge. Hilo tu ndio ambalo kwa nataka nilifahamishe, wabunge waelewe, Watanzania waelewe, nikiamini na nyinyi waandishi wa habari mmeelewa jambo hilo.